Kristo tumaini letu. Sote tumekuja hapa katika kituo hiki cha hija cha Ifucha kuja kutafakari makubwa ya Bwana. Tumekuja hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi ambayo anatupatia. Tumekuja hapa Ifucha kuja kutoa shukrani, shukrani kwake Mwenyezi Mungu, kama anavyotuambia leo katika somo kutoka kwa barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi, utajiri, hekima na elimu ya Mungu ni kuu mno, huruma zake hazichunguziki na njia zake hazielezeki. Anakunukuru maandiko matakatifu. Na sisi tumekuja hapa kutafakari hii haya makuu ya Bwana, huruma hizi kubwa za Mungu, neema za Mungu ambazo anatujalia na anajalia watu wengine wanaotuzunguka, kwa sababu anavyotuambia kama anavyonukuru, nani aliyepata kujua mawazo ya Bwana? Nani awezaye kuwa mshauri wake? Mungu ndiye anayefanya, Mungu ndiye anayetujalia, Mungu ndiye anayetuumba, Mungu anayetupangia. Kazi yetu ni kusema ndiyo Bwana, mimi mtumishi wa Bwana, mimi mjakazi wa Bwana, nitendewe kama unavyotaka, tukifuata katika nyayo za mama yetu Mama Maria. Lakini mengine yote ni yeye, yeye ndiye anatupa. Kwa namna hiyo hatuna sababu yoyote hata mara moja kukata tamaa, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Tutapanda milima, tutashuka mabonde, lakini Mungu kila mara ametushika mkono, kwa sababu kila mara yuko pamoja nasi. Hatuna sababu ya kujivuna, kwa sababu hakuna tulicho nacho sisi. Sote tunapewa naye Mwenyezi Mungu, uwezo tunapewa naye Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anayetujalia. Kazi yetu moja tu ni kusema asante Mungu, asante kwa yote unayotupatia, kwa sababu anavyosema Mtakatifu Paulo, kwa sababu kwa namna hiyo vyote vyatoka kwake, vyote vipo kwa uwezo wake, kwa ajili yake utukufu niwe kwake milele na milele. Huo ndio utukufu alionao Bwana. Na kama anavyoongeza pale, au nani atampa yeye kitu kwanza? Bwana hachukui hongo, hachukui mlungula ili aweze kutusaidia, bali Bwana Mungu anatulinda, anakuwa pamoja nasi. Na hiyo ndiyo sababu tuko hapa kusema asante. Mungu ndiye Alfa, ndiye Omega, ndiye mwanzo, ndiye mwisho, ndiye Bwana wa nyakati zote na hali zote tunazokuwa nazo. Hivyo tunapokuja hapa Ifucha kusema asante, tukiwa tunajitayarisha kwa ajili ya sikukuu ya kesho, ambapo tutakuja kusherehekea, tutakuja kushukuru, lakini kwanza hapa tunajiweka mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Tunakuja kushukuru kwa ajili ya watumishi wako makuhani wake hao wawili, Baba Askofu Mkuu Paul Ruzoka na Mwadhama Protasi Rugambwa. Baba Askofu Mkuu Ruzoka miaka 75 iliyopita alipokuwa anazaliwa kule Kakonko, hakuna aliyejua ataishia wapi, atakwenda wapi. Lakini Mungu ndiye aliyekuwa anamshika mkono, Mungu ndiye aliyekuwa pamoja naye, Mungu ndiye aliyemwelekeza achukue kazi hii ya ukuhani wa Bwana, aitikie huu wito wa ukuhani wa Bwana. Mpaka mwaka 75 akapata upadirisho, bado ni padre, mpaka akaja akapata uaskofu mwaka tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 1990. Ninamshukuru Mungu, siku anapata uaskofu nilikuwepo. Hongera sana baba. Nilikuwepo, tukamtazama, nikapiga picha na papa na yeye pamoja na wengine tuliokuwa pale, tukaona utukufu wa Bwana unakuja unamulika. Wakati huo alikuwa Kigoma, na yeye alidhania atakuwa kule Kigoma, atafia kule Kigoma, akafanya kazi Kigoma, akawa mtu wa Kigoma, alikozaliwa huko Kigoma, akawa mtu wa Kakonko.
Lakini Mungu akasema hapana, hapana, nina kazi yako kubwa zaidi nyingine. Akamleta Tabora kati ya Wanyamwezi mwaka 2006. Karibu sana Baba Ruzoka hapa Tabora. Asante sana kwa kazi nyingi sana ambazo umezifanya hapa Tabora. Na ishara mojawapo ni hiki kituo ambacho ni kituo cha shukrani, ambayo ni kituo cha kuonekana, ambayo ni kituo cha kwenda pamoja. Tunakushukuru tena. Mungu ni mwema. Umekuwa nyota, nyota ya bahati, nyota ya mwelekeo. Umekuwa mkono uliyemshika Rugambwa, umekuwa mkono ambayo umekuwa pamoja naye, na Mungu amewaweka pamoja ili mwenendo wenu uwe pamoja, ili mwenendo wenu uwe pamoja. Leo tunapokusema kwamba unapoimba, unaposema kama Mtakatifu Paulo, nimepigana vita vilivyo vizuri, mwendo mpaka hapa nimeufikisha na kazi nimeifanya. Mungu tunaomba aendelee kukupa nguvu ya kuendelea kukaa pamoja naye na kutumikia watu wake, ya kwenda kushauri ukawa baba mwenye hekima wa kuweza kuwaelekeza watu wote, ukiwa nyuma kama kawaida ya Baba Rugambwa ambaye naye Mungu amemshika mkono. Mungu anaelekeza toka mwanzo mtu atakwendaje. Alipozaliwa tarehe 31 Mei mwaka 1960 kule Bunena Bukoba mjini, siku hiyo hiyo, narudia, siku hiyo hiyo Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa akatua mjini Bukoba. Toka siku hiyo hiyo akaunganishwa na Roma, na mpaka leo ameunganishwa na Roma. Mungu ni mwema na kila wakati, mpaka wakasema na jina tumpe Rugambwa. Sio kwamba ni mdogo wake au mtoto wa shangazi, hapana, ila ni kwa sababu Mungu alitaka kumuunganisha. Akamuunganisha na wapi? Akamuunganisha na Roma. Alipokuja kupewa uaskofu, no, kwanza upadre pale Jangwani, Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili, tena mtakatifu, sio baba mtakatifu tu, lakini mtakatifu, akatoka Roma akaja Jangwani akampa upadirisho. Mungu ni mwema na kila wakati alimwelekeza. Mungu anaelekeza, alimwelekeza Ruzoka mpaka hapa, anamwelekeza Rugambwa mpaka hapa, kwa sababu Mungu hatuwezi kutabiri, hakuna aliye mshauri wake. Mungu ndiye anajua mtu atampeleka wapi na atamtoa wapi. Kwa namna hii akajiunganisha na Papa Yohana Paulo wa Pili. Na furaha iliyoje kwamba tunakuja hapa kutoa shukrani kwa kituo cha Mtakatifu Papa Yohana Paulo wa Pili. Mungu ni mwema. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunakuja katika hiki kituo. Baba Ruzoka alipokuwa anajenga hiki kituo hakujua kwamba atakuja siku moja Baba Rugambwa waje kutoa shukrani hapa, hakujua. Lakini Mungu ndiye anatuelekeza kwamba huyu aliyeunganika na huyu papa tangu anakuwa padre, ngoja hapa. Yeye alimpa uaskofu, huyu amempa upadre. Wako pamoja. Mungu ameweka pamoja. Mungu amewaweka pamoja. Ndio sababu tunakuja hapa, tuko pamoja. Na alipokuwa askofu kule Kigoma, alikuwa anatoka wapi? Alikuwa anatoka Roma. Alitoka Roma akaja Kigoma, akawa askofu wa Kigoma. Baba Ruzoka akamkabidhi, akamwelekeza, akampa nguvu, akampa kila kitu alichokuwa nacho, akamkabidhi kweli kweli. Na kwa sababu alimkabidhi kweli kweli, wakaona uzuri wake, wakamrudisha wapi? Roma. Ukishakuwa kitu chako hakuna anaweza kukitoa mikononi, kiko kwako. Roma ni yake na Ruzoka ni wake, wako hivyo vitu viwili hivi, Roma na Ruzoka wako pamoja. Vitu hivyo viwili havimwachi na hawaachani. Akaenda Roma akafanya vitu vikubwa sana, vyeo na nini na nini na nini na nini, lakini akamrudisha kwa nani? Kwa Ruzoka. Akamrudisha tena wapi? Kwa Ruzoka, aje awe mwandamizi wake. Nakumbuka wakati tunakutana na Baba Ruzoka Walipomtangaza kuwa mwandamizi, yani Ruzoka alikuwa hawezi kufunga mdomo, shauri ya kucheka, ya kusimaili simaili sana. Hiyo furaha aliyokuwa nayo kuona kwamba yule aliyemwachia Kigoma sasa anakuja kumleta wapi? Anakuja kumleta hapa Tabora, amkabidhi tena, aende naye tena, naye amtunze katika uzee wake. Leo tunakuja kusherekea, tunakuja kuomba, tunakuja kutoa shukrani. Tunapokuja kutoa shukrani, kitu ambacho tulikuwa hatujui, sasa natoka Roma tena mara ya pili na kofia ya rangi gani? Nyekundu. Kardinali. Anatoka Roma akiwa nani? Akiwa kardinali. Tulikuwa pamoja na Baba Ruzoka pale Roma. Siku moja tukapiga picha tukitembea vizuri pale barabarani katika uwanja wa Mtakatifu Petro. Mmoja alikwenda kusema, jamani, mbona mnajifanya vijana vijana mno? Najua mimi naitwa kwa 48. Akasema mbona mnapanda vijana vijana mno? Ilikuwa ni furaha tuliyokuwa nayo. Ilikuwa ni furaha tuliyokuwa nayo. Anarudi hapa tena akitoka Roma. Mara yanapotoka Roma hatoki tena. Sasa ni raia wa Roma. Makofi ndugu yangu. Sasa ni raia wa Roma na Unyamwezini, yote mbili. Yote mbili. Tuko hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tutasema asante sana Baba Ruzoka. Tunasema asante Mungu kwa yote aliyokupatia, kwa karama zako ulizozitumia pale Kigoma, pale Baraza la Maaskofu, hapa Tabora, nyingi mno, na kila mmoja anakufahamu na kila mmoja anakujua. Tuko hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kusema Baba asante sana, na Mwenyezi Mungu aliyekupa vipaji hivyo, yeye mwenyewe ndiye ashukuriwe, kwa sababu yeye ndiye mtoaji. Tumekuja hapa kusema asante sana kwa Baba Rugambwa. Alipokuwa anapewa uaskofu na Baba Pengo pale Kigoma, tulidhania atakaa Kigoma, lakini ameweza kumleta, akamleta, akamleta. Tunakushukuru na Baba Pengo kwa kuwa hapa, kwa kumsindikiza mpaka wakati huu tangu ulivyomsindikiza kutoka Kigoma. Asante sana Baba. Ndugu zangu, hili ni somo kwetu. Kitu tulicho nacho sio kusema nitakuwa kitu gani. Sio kusema nitakuwa kitu gani. Usifikirie hata siku moja. Wewe jifungue kwa Mwenyezi Mungu na wacha Mwenyezi Mungu akuongoze. Kitu kilicho muhimu katika maisha yetu ni kwamba kila wakati, kila mahali uliopo, fanya unachoweza kufanya kwa nguvu zako zote, kwa sifa zake Mwenyezi Mungu. Mengine yote yeye atajazia. Ukipata shida usijali. Ukipata changamoto usijali, kwa sababu yeye yupo na atakwenda nawe na atatembea nawe. Ninafurahi ninapoliongelea nikiwa mbele yangu na mafrateli vijana kabisa ambao mbele yao iko mbele sana, wanaokuja kulitumikia kanisa. Huwezi kujua mmoja wao atakuwa kardinali. Sijui hata Baba Mtakatifu huwezi kujua, Mungu ni mwema. Lakini haiwezekani kama haujitoi kwa Mwenyezi Mungu bila kujali chochote kinachotokea kwako. Mradi wewe uko wazi, uko mwema kwake Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakujali na Mwenyezi Mungu atakulinda. Tunaendelea na masifu yetu, tutakuwa na ibada hapa, lakini ninachowaomba katika maneno yangu mafupi haya ni kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na tunapomshukuru kwa ajili hao wawili, tunamshukuru Mungu kwa ajili yetu sote, maaskofu, watawa, mapadre, mafrateli, walei, sote tunamshukuru kwa ajili yetu sote, kwa sababu neema wanazozipata sio kwa ajili yao, ni kwa ajili ya kanisa la Tanzania, ni kwa ajili yetu sisi sote, ili Mungu awe pamoja nasi daima na Mungu aweze kwenda pamoja nasi. Nazidi kuwaweka nyote mikononi mwa Baba Mtakatifu, Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili ambaye tuko katika kituo chake, na Mama Teresa wa Kalkuta ambaye tuko katika kituo chake. Na hao wawili hawaendi bila Mama Maria. Yohana Paulo wa Pili kila mara hata katika ngao yake ni Mama Maria. Hivyo naomba na hao wawili na sisi sote tujiweke mikononi mwa Mama Maria. Mama Maria atutunze, tuliombee jimbo kuu la Tabora, tuiombee Tanzania, tuiombee dunia, amani na kila kitu mikononi mwa mama, na mama yuko kila mara pamoja nasi. Tumsifu Yesu Kristo.